Polisi katika kijiji cha Mumbaka, eneobunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanachunguza kifo cha mwanafunzi wa miaka 18 aliyeaga baada ya kuavya mimba kwa agizo la babake. Inaripotiwa kuwa babake msichana huyo alimfikisha kwenye kituo cha kuavya mimba na kushughulikiwa na daktari bandia aliyesababisha majeraha baada ya kupewa dawa. Inaripotiwa kuwa msichana huyo alianza kuvuja damu baada ya kupewa tembe ambayo iliaminika itaavya mimba aliyokuwa nayo. Mtu huyo aliyekiri kuwa daktari bandia alisema alipokea shilingi 9,500 kutoka kwa baba ya msichana kwa kazi hiyo.
Mume wangu alichukua mtoto akaenda naye huko. Sasa amenirudishia mtoto kama ameaga, nitafanyaje? Uliza tu Andoni, Andoni, nataka mtoto, nataka mtoto Andoni, nataka mtoto.
Naomba tu msamaha, nimekosa. Usilie. Naomba tu msamaha kwa yale yenye imetendeka.
Babake ndio alinipa, ndio nilipata ripoti ya babake kwanza, ndio baadaye wakakuja na mtoto. Nikawauliza maswali kabla sijaanza kazi. Nikauliza baba kama mtoto anaweza kuwa na shida ingine yote ya ugonjwa kando na ile shughuli tunataka kufanya.
Kama ni samani, hata anaweza tolewa munjia achengewe mahali pengine, asikae tena na family, asichanganyikane naye. Ni muuaji kwetu. Tulikuwa hatuli na mtu kabila hiyo, alikuwa ni muuaji.